Semaji
Manara. Manara wazungu wanasema at his best is unplayable. Yaani Manara katika ubora wake huwa hagusiki. Akiwa katika ubora nafikiri ni mwendelezo wa Haji yule yule.
Wa yule yule
Yule yule katika matukio makubwa anakuwa mkubwa, anafanya vitu vikubwa mno. Kwa hiyo nafikiri mimi nimesema wazi kwamba Haji kwa 100% amewapa kile ambacho wananchi labda walikuwa wanakitamani tangu akiwa Simba.
kwenye siku yao, yes.
Kwamba alivyokuwa Simba kuna vitu alikuwa anavifanya. Amecopy and paste, yani amekuja kufanya kile ambacho anafanya muda wote. Haji hajawaangusha. Kinachosalia ni pekee
Yanga watampa
watendaji, wachezaji wampe matokeo, kwa sababu Haji hawezi kwenda kuvimba kama matokeo hana. Yaani kwa mfano sasa hivi anaweza kaongea kwa sababu ni Haji tu ataongea kwamba namna gani. Ile ile ikiwa ligi kuu, umepigwa mechi ya kwanza, umepigwa mechi ya pili, sare, ni ngumu unajua kuja kuongea, hata watu kusikiliza pia ile impression inapotea.
Hawakuelewi,
Kwa hiyo wakimpa matokeo Haji atasumbua kama watampa matokeo mazuri, lakini kama watompa matokeo Haji ataendelea kufanya kazi yake ambayo ya kimkataba, lakini timu kwa sababu haifanyi vizuri.
haifanyi vizuri. Surprise tuliambiwa ipo. Surprise ni ipi? Mimi nimejaribu kufikiria, nimeona na watu wengi wanajiuliza kuhusiana na surprise. Surprise ni ipi? Umeona surprise?
Mimi nafikiri surprise ilikuwa ni Haji tu Manara.
Asaji si obvious ilikuwa inajulikana atakuwepo.
Kwani wewe umewasikia wamesema mchezaji wa kwanza waliomsajili msimu huu wamemtambulisha ndo yeye. Kwa hiyo ndo surprise wamesema kabisa kwamba bana surprise yetu msimu huu mchezaji wa kwanza tuliyemsajili wakamtaja Haji. Kwa hiyo nafikiri ndo ilikuwa package pekee, na wakati mwingine ni kauli za kibiashara tu mkazo.
Au mafataki yale.
No, wakati mwingine ni kauli za kibiashara ama kauli za kuwafanya watu jambo liwe kubwa. Yaani wanaita kutease, yani watu wana tease tu kwamba bana takuwa na hiki, basi watu mnaenda uwanjani mnataka akujua ni kitu gani, lakini nafikiri surprise kubwa ilikuwa Haji Manara ambaye ndo huyo ameingia.
Hapo siko safari moja na wewe.
Sasa surprise ni ipi tena wewe unadhani?
Ndo tunajiuliza, yani mimi ndo najiuliza ambaye nilikuwa nasubiri kuona labda surprise itakuwa ni nini.
Au malubado? Nadhani ilikuwa tu ni kauli ya kutengeneza impression.
Sasa
Unajua sasa hivi unajua dunia iko mtandaoni sana. Kwa kule watu wakasema ni surprise na nini, ni kutease tu. Yaani ndo dunia ilivyo. Mfano hata Simba unaona kuna muda wana tease, basi watu mnajazana, mnajua nini. Sometimes inaweza kuwa sio kitu kile ambacho mlitarajia, lakini tayari kibiashara imeshafanyaje? Imelipa.
kuna mtu anasema surprise imekuwa ni ushindi wa ZANACO.